The second episode of the UNBIASED Show 2021. My name is Jadiel Kabiro here with Ogada. Ogada, it's been long since you were here.
Yeah.
Shughuli, bado ni shughuli.
Shughuli jo, nimerudi lakini.
Marshall and Manyora regular. Last year he went to Coast. I don't know if his English is back. So your comments though. Masi Nderi, Masi Nderu, yo ng'ombe nyuma. Love you guys. Leo hakuna ng'ombe.
Oh.
Tiffy Nix, Owen throwing shade.
Hey, ilitoka.
Owen was high last week, I think. Aston Lupita. Hey, Lupita. Aston Lupia, kazi safi yo ng'ombe jo. Ah, leo hakuna ng'ombe. But the conversation needs to continue over the week. Manchester United topped the table and so many memes, and I guess it's something that we have to face the reality that Ole Gunnar is not lucky no more. He's a good coach. Do you think, Manyora?
No, he's like
No. Bado luck iko. Si ni last week nilikuwa na explain hapa vile hiyo luck iko. But bado anatuprove, at least anatuonesha kuna kitu anaweza fanya kwa ligi juu tulikuwa eliminated in the Champions League. Tumekuwa eliminated semi-final pale Carabao. But at least he's doing something. Na sasa hii weekend sasa ndio inaenda kutuprove ya ka hiyo luck bado iko.
But the question is, is Manchester going to stay there for long? Is it going to stay at position one for long? Ama ni just a couple of days?
Itakaje hapo?
Are you speaking out of hatred?
Kwani hapo?
Ama?
No, not out of it, but again, Manchester is a very lucky team. They don't have a definite style of play. Wanacheza tu kucheza and like their game against, mlikuwa mnacheza na Burnley.
Na Burnley.
It was one very good goal, but the rest of the game, man, a very poor performance.
Unajua Burnley walikuwa wanacheza low block, manze watu wakicheza low block na physical game.
Very poor, very poor. But you still need to have a style of play ya kubeat hiyo low block.
Azi. Burnley ukazi hata Man City.
Ogada, is this true?
No, you are a manager, come up with that.
Are you simply a lucky team?
Luck, amesema luck iko. Yes, luck iko.
Yeah.
But unajua hawezi depend na luck peke yake. Ukiona luck plus defending yenye iko fiti, attacking iko fiti, plus coach pia una interact na players. So luck plus hard work, tuko mbele, tuko mbele, hiyo ndio kitu ina matter.
So Ogado, unaweza sema uko sure defending yenu iko fiti?
Actually, hakuna defense poa
Defending yetu sasa hapo kwa luck.
Kwanza
sahi EPL.
Luck inaingilia hapo.
sasa hii Bailly amekam. Alafu winning mentality imeingia Man U sasa.
Luck, si ndio?
Sasa ku lose ni kitu haiko kwa akili yetu.
Is Manchester City going to pull you down?
So
Is Liverpool going to pull you down? Which team do you think is going to top come the next game week?
For now I
We have too much game weeks this week.
think for now team yenye naogopa vile inakam ni Man City.
Yeah.
Liverpool nimeona kuna vile they are shaky, wanitishi vile hata I think tomorrow sisi ndo tunavunja hiyo record Anfield. Tunawapiga huko kwao. Tunaingia top of the table na 6 nini goal,
Wajua. Top of the table na 6 manze. Unshakable.
But
Tukae
points ahead.
before ujichoche sana, Muzo, is Man City going for the top position this league?
fiti hapo bila wasiwasi.
Like I said tukianza game nini season and like I keep on saying, Man City ndo team naona inaenda kushinda league.
Huh?
So it's just a matter of time wafike hapo juu, na wakifika hapo juu they are not like their
Because sababu sasa imekaa sasa number 3. Yeah.
Their neighbors.
neighbors, hawa watabaki huko.
Now, Arsenal fans don't talk about EPL nowadays.
Oh.
You saw Owen, even though he wasn't okay last week, he didn't talk about Arsenal.
What's there to talk about? What's there to talk about?
Arsenal inaenda pali.
What's there to talk about?
Arsenal inaenda mahali.
Standing at number 11 right now on
Number
What's there to talk about?
the table.
11, number 11, number
Sasa mlidraw na Palace ama
Manze.
11. Form yetu iko very good. Ina point the arrow in green na ina point juu at very good form.
Bado mko na hope.
Players wamejirealize. Arteta finally realized that he needs to bench some of these older players wenye walishine last season and so on, na FA wamenona nona wakashiba, and anafaa kuchezesha kina Smith Rowe na Saka more. So tunaendelea vizuri. We still have how many games left? Around 18 games left.
So in short tunajaribu kusema standings kwenyu haimata, form ya timu yenyu ndio inamata.
Form iko sawa. Tuko na 18 games, ni hata ni 18 kweli, 20 games left.
Wameplay 18 games already na si tumeplay 17 games, but we are like 13 points ahead of
Tumeplay 18, tuko na 20 left.
Ahead.
them.
Tuko na 20 games left.
Okay.
So what are you going to do with those 20 games?
Hamwezi tukaribia.
We have more games left than more games played.
I think hata tuta increase hiyo lead.
Si ndio?
We have more games left than more games played. For me yetu iko sawa.
Ogada.
You are simply running.
Mbona
Unajua sasa
You are
unajua?
hapa, unaona sasa hapa hii Christmas period after Christmas January, sasa hapa ndio table inaanza kujishape vile inafaa.
Exactly.
Vile inafaa.
Sasa unaona
Exactly.
Na so kama yuko hapo juu kwa table right now,
ka huko juu
Si ndio?
Ah ah.
Sasa
Ah ah.
most probably ile the highest wanaweza maliza ni number 6.
hawezi
Unakumbuka hizo ma season
unajua.
you can take that to the bank.
Wenger alikuwa anamaliza namba 2 karibu kila season. Christmas season ilikuwa inatupata wapi?
Unajua
New Year ilikuwa inatupata top of the table.
But right
sasa sawa.
League
now, New Year.
Issue, unajua issue ya watu na ya Man U ni wanaona hapo tumekaa number 1 kibahati.
inaisha number 2, number 3. Ni bahati.
As in wanaona ni tutafika hapo vile walikuwa. Vile walikuwa number 1 alafu wakadrop, tuta drop.
Ni bahati. No, ni bahati. We Arsenal actually have a style of play.
Si bahati.
Unajua iko na team, a constant team. Manager akishachagua hii ndo team, si ndo team, si leo kuchukua sijui mtu alikuwa reserve kuleta huku mtu mwingine hata mnasa wengi yuko Man U bado. Kesho I'm sure tutaona Van de Beek yuko Man U. I'm sure ataanza kesho.
Ai, kesho si game yake ama tutaona.
Anaweka tu kila mtu ovyo ovyo.
But then there's this team, ilianza ikitushtua kidogo, called Chelsea with Lampard.
Ah.
And Chelsea ilichapwa vibaya sana na Manchester City. Chelsea ilidraw na Aston Villa before that. The question is, is Chelsea going anywhere? Inaenda chini badala iende juu. Inaenda place this league?
Arsenal, Chelsea wanakuanga wana draw wakilose. Wana draw na lose, wana draw na lose. So wana win moja alafu wana flop sana.
So far.
Unajua afadhali win, udraw, win. Lakini sasa una win moja, mna draw, mna lose.
Loss.
Mudo, do you understand Lampard's strategy right now?
As in
Do you even get him?
I think Lampard alimake a lot of transfers na he was banking on the transfers na walikuwa
Na watu walichocha sana hiyo time.
Expectations ilikuwa high.
hi.
expectations ilikuwa quite high, na mimi nilisema they need hata one season ndo wagel na wagel both as a team, wakuwe na team chemistry na the new players pia juu aliwatoa nje waelewe temperature Premier League, vile vitu zinaenda Premier.
Yep.
You know, it's a whole different type of game, Premier, La Liga, Bundesliga. Ndio ni football, but dynamics ni very different.
Kwa unajua vile amesema hizo transfers, unajua ukiwa na players umetransfer wengi, kila mmoja anataka kuplay.
Yeah.
So utachezesha huyu hii game, next game ahate. Time yake ya kugel na team inakuwa reduced.
Inapotea.
Inakuwa reduced. So unapata by the time wamekuwa wamegel, ligi ishaenda. Yes.
Sasa hiyo wana play catch up sasa hii. Washa join Arsenal.
Ah, si tuko mbele.
To catch up.
We are going up.
Wanasindikiza, wanasindikiza.
Ah, twende.
Let's talk about Liverpool finally. Liverpool say number 2, mliweza kuwatoa mahali walikuwa. And sai Liverpool tunaweza sema we are not getting also Liverpool right now. What's happening? Ilichapwa na Southampton the previous game 1-0. And tuliona Liverpool sai it's not performing as before. What's happening?
Of course, the main issue ni injuries. Wako na injuries mob. Kwanza defense iko very weak. Wanafaa waangalie hii January kama wanaweza leta more enforcements hapo kwa defense. Otherwise wataendelea tu hivi na watajipata wana battle for top 4 instead of number 1.
Pabaya.
One.
Sasa unaona wakiendelea hivyo, na hata Klopp najua anaona juu Man City ndio ina rise. Man U ndio hiyo na luck yake pia, kuna vile wanaweza baki hapo constant hapo tu juu, wabaki one wa battle for title na Man
Okay.
Wana tu.
City. Seme Tottenham pia siamini, wame draw na Fulham numbers just 19.
You don't get it lah.
Tottenham haiko hapo, so I think Leicester, so itakuwa Leicester behind the two Manchester clubs, alafu Liverpool hapo. Kama itaendelea hivyo, wasipo enforce hiyo defense yao. Sasa hiyo juu hiyo ndio main issue. Alafu pia unajua hii mambo ya fans nini, watu wanaanza kusema Man U iko top of the table juu ati hakuna fans. Sasa tuko tu lucky. But tutajua tu.
Mwitho, Manchester United is playing against Liverpool. And Manyora anasema hapo ana break record ya Anfield.
Record breaking game.
Unaona aje hiyo game? Bila biasness. This is the unbiased show.
Bila biasness, bila biasness.
Yeah. Yeah.
The game is at Anfield. Klopp anakwanga na a very good system enye ijakuwa ikiwork for the past few games, but a very good system.
Yeah. Go to your point.
On this other side, kuna manager mwenye hata hana constant starting team, hata captain anachangingi most of the time, hata captain hana constant.
Ajijui.
So wana nini?
Jamani hater.
The only way Manchester United can win this game is the exact same way wamefika the top.
Luck. Ogada, is this going to be a lucky game for Manchester United to win? Ama sahi
Oh, sijaongezea. And if Fernandes acheze vile alicheza game ya Burnley, 3-0 favor to Liverpool.
Do you agree with this guy? Ama huyu ni wale politician wako too down but wanataka tu kuchocha
Unajua Mudho anakuanga hater. Mudho anakuanga die
Mi
wase.
hard hater wa Man U, unajua tu.
si hater, mi si hater, mi sema tu.
Yes, unakuanga nini lakini jo
Mi ukuwa biased.
Saa zingine unacheza chini kidogo.
unachimbilianga manze.
Mi ukuwa biased, very biased.
Manyora.
Jo, game itakuwa fiti. Game by the way niko confident. Hata kama tutakimbizwa niko confident tutawin ama tutadraw.
Amen.
Na hiyo itakuwa favor, itakuwa favor to us. Tutakuwa tumesongesha points zetu, si ndio?
Tutakuwa 4 points clear.
Okay. Wewe unasema nini?
Mimi na expect win, but wakini disappoint sana iende draw.
Why do you expect a win? Let's talk about the why.
Mimi nakwambia hiyo unajua 21, 21 in 21, our 21st title in 2021.
Sai kishaingia mafans. Manze
That's a big deal.
So kuna why. Ni luck tu.
Yeah.
And exactly.
ni tena sai unajua ukifanya kitu ukiwa na sai msee ya
Sahi hakuna ati if we win the league, when
Yeah.
when we win the league.
we win the league.
Chelsea Fulham, let's talk about that game happening this week. If you are going to bank on these guys, kama ni lucky itawasaidia sana kama bet. Chelsea versus Fulham. Chelsea tunasema it's a morning time for them. What's happening? Chelsea Fulham, hiyo game itaenda aje?
Chelsea Fulham. Vile Fulham naona sasa ina pick madraws kwa kila msee.
Yeah.
Naona ikikuwa draw ingine.
Mudo.
Chelsea.
Draw to Fulham ama 1-0 Chelsea win.
Chelsea.
Chelsea win.
Yeah.
A very narrow Chelsea win.
Fulham. Yes, Fulham pia by the way sio chache.
Because they seriously need a win.
Okay, Man City Crystal Palace. Crystal Palace wali draw last game week na
No.
City Palace.
Kuna Arsenal.
yeah. So City tu inatandikana.
Of course.
City ni
Though Palace wanajua kukaza, but
But I hope City hata
I think Pep ako sawa, amefind what he was missing. De Bruyne amerudi kwa the KDB we know.
amerudi form.
but Man City wakiza drop points hii game watakuwa wametuokolea sana.
Yeah, Mahrez is stunning.
Mbaya, mbaya.
Watabaki huko nyuma.
Because
Hiyo ndio pressure tu tuko nayo. No, hizi game zao mbili hizi.
on Wednesday you guys are playing Fulham again. It's a double game week and unaona aje hapo?
Liverpool Fulham.
It's about Manchester United Fulham once again.
Sasa ni we are playing Liverpool then Fulham.
Man U Fulham. Yeah.
Yeah.
Wow.
Lakini Fulham.
Fulham unajua inaweza enda vitricky, but hata inaweza end up tumewin zote mbili.
So this is
Amen.
Win win.
next week
Amen.
Good luck.
unaona
Lakini mimi naona tunaweza shinda, unajua tunaweza shinda Liverpool alafu tu draw na Fulham ama Fulham watupige.
Ogado, unaonaje next time tunakuja hapa the table, because there are a lot of games coming in. Manchester itakuwa Man U, Liverpool alafu Leicester.
Manchester,
Man City.
Man City. By the way, Liverpool. Liverpool sasa mi nataka tushinde Liverpool plus tutashinda, ni kitu
Unataka but utaweza.
Anataka.
iko tushinde Liverpool, alafu Fulham. Liverpool tunaweza draw. Juu najua ni game ngumu, but Fulham najua hiyo ni
Ogada, hata mi nataka Arsenal ishinde ligi.
nyi unajua, si unajua mnataka kila kitu lakini
Lakini like
Mudo, now you have also two games.
nyi mnataka kila kitu bro.
yeah.
Mko number 11. Should we even talk about where you'll be in the table because you're not going to influence anything?
Yes. Oh yeah.
I know.
Oh yeah.
Manze, I make difference.
Huh?
Oh yeah.
Arsenal ita make difference.
Si ngoje uone.
What difference? Maybe ni kupita Chelsea.
Zee.
Hiyo tu.
Yeah. That is kama Chelsea italala.
Chelsea nayo inalala. Kwanza acha turudi kwa game ya Man U.
Mko na new. Tuongele.
Kuna point nataka nina feel tu lazima. Hawa wasee wakishinda, if they somehow manage to get a draw against
Yeah.
Liverpool.
Liverpool, watashinda Fulham. But if the obvious outcome iende vile inaenda kuenda, Liverpool washinde, Fulham itawashinda.
Unajua mi the thing nataka hata afadhali tudraw na Liverpool ni itakuwa imepoteza game yao moja, si tume earn point.
Ama watadraw na Fulham.
So tutakuwa mbele.
Anyway, turudi kwa Arsenal.
Alafu tushinde.
Arsenal mko na Newcastle, mko na Southampton.
Where were we? Newcastle, Southampton.
Yeah.
Newcastle, very tough game. Southampton even tougher, lakini Arsenal, like I said, we are on a good form right now. Hata Auba alifunga juzi for the first time, I don't know in how many matches.
The third goal.
So
Ka defender.
yeah.
Manyora, Arsenal, is it going? Sasa tunajua tu Arsenal man.
Newcastle Southampton. Hiyo sina issue na Arsenal win win.
Hata wakiwin bado.
Hata wakiwin tu bora si tu win.
Haituhusu.
Wako tu huko.
Haituhusu.
Okay, those are the games for the next week. And this is the Unbiased Show with me, Jadiel, and these guys.
These guys.
Let's take a look at what's happening in basketball. We're leaving this guy here.
Na kuna FPL.
Na kuna FPL, wa? So tuanze Rakim.
Rakim Kennedy is back.
Rakim is back. Akona accent ya Kikale right now.
Anaitwanga Kennedy. Anaitwanga Kennedy.
FPL segment hapa hivi na Rakim.
Yeah, we are from game week 18, and the best thing about the game week 18 and 17, kulikuwa na FPL Cup. So mi nilitolewa na 8 points. I had 51 points. Lucky for me. But mwenye tulishindana na yeye alikuwa na 59 points, so alinitoa na 8 points only. But also game week 19, it's a better one because it's a double game week. And if you haven't done any of the transfers right now, I urge my managers, I urge you to use the chips, the free hit chip, the wild card, and if possible, you can triple captain KDB because I have faith in him. He can perform this game week because it's a double game week. They are having Aston Villa and Crystal Palace. Na pia, yeah, the only advice I had for you guys is just to use the free hit and the wild card if you haven't used, because you can utashinda hawa watu wako wenye mnashindana nao. That's it for game week 19. See you on the winning side.
Now the league table actually inakaa poa from my side as a Laker fan. Of course everyone by now knows I'm a Laker fan. Mnajua inakaa poa. We are leading 11 wins, 3 losses. Tuko na run ya 8-0 on the road. That is pretty amazing. A record tumeset there. Of course LeBron is good. Kito, timu yako nikiangalia hii table naona
Sisi Warriors naona tunaumia, lakini bado it's still early days, so hatuna stress sana.
na hiyo ni hatu number 13.
Hatuna stress sana.
Unajua shida ya Warriors, on my side nitasema nani anacheza, he's the only person ana score on your team.
Nani?
Curry.
Curry. Hatuna ule like superstar mwingine mwenye anaweza tufanya tuende the next level. Bado maybe nani arudi, Klay.
By the way, Klay arudi, of which Klay aliongeza injury juu ya injury, so it kinda will take long.
Ako out for how long?
Akienda out, the doctors walisema indefinitely, but I think it's around 1 year.
One year. So
So hiyo ni almost a season.
bado si expect to challenge hii season. Ni rebuild.
Table number 2 Celtics, number 3 Clippers, number 4 Bucks, 5 Philly. So hapo tuanze na Boston. Boston kila time they top the Eastern Conference. The only time they are not topping Eastern Conference ni nani?
Shida yao tu.
LeBron akiwa East.
But sahii East ni kubaya. Yeah, East ni kungumu sahii.
Sijuu wanakimbizwa na Bucks.
By the way, tena sahii tena nani wametokea?
Gani?
Nets.
Oh, no, by the way. Alafu unajua one thing about Bucks kina Middleton na Giannis. Giannis ameshinda 2 MVPs in a row na bado ana perform. Si eti perform. In as much as nimekuwa always against yeye kupata hizo MVPs, bado ana perform.
Na Giannis, mi niliona alifanya mistake kusign hiyo contract, hiyo massive contract. Like 5 years, unajua amejifunga hapo, ni ngumu sana atoke kwa hiyo contract.
Si do ilikuwa do.
Na bado mi sioni Bucks, sioni kama bado anaweza shinda NBA.
Hata mi sioni.
So sidhani atashinda.
In the next 5 years I don't see them winning any championship.
Yeah, so maybe haezi toka within one year, ama maybe angoje after 3 years ndo maybe aanze kutafuta options. Juu mi sioni Bucks wakishinda championship.
Okay, na speaking of championships, mi naona there's a meme niliona that LeBron alifunga no look 3 point.
Yeah. Oh yeah.
Then the next day, hata si the next day, hours later,
Lao Nets.
league ika create a super team. But hiyo ni super team kweli?
Which si fair, si fair.
Hiyo ni super team kweli?
Mi kwangu ni it's a super team, ni super team. Like lakini mi naona most I say wako individual, like wachezangi na team sana. Maybe Durant anaweza jaribu kucheza na team.
Durant is a team player. Durant ni team player.
Yeah.
Kyrie si team player.
Kyrie.
Kyrie anatoa ball kwa only one other star, which hiyo itakuwa Durant.
Saa mi sijui Harden, but Harden will demand the ball all the time.
Na All the time.
Mi sasa kenye inanifurahisha ni maybe like ile game winning shot watapea nani?
Harden Harden atataka kuichukua.
Maybe wako playoffs hivi.
Kyrie atataka kuichukua.
Kuichukua.
Na bado si ati Durant haiwezi chukua.
But the best guy to take it inafaa ikuwe Durant, but we all know hawatampea because hao watu wawili wako na hiyo mentality. Itakuwa ngumu. Mi naona itakuwa tu a repeat of Rockets last season, Harden na Westbrook.
Oh, Westbrook.
Si wali flop to like mi naona I really don't see it as a super team.
But the Nets wako na team poa. Kumbuka wako na rookie coach Steve Nash, ana experience. Then kugel hiyo team pamoja ni ngumu, but acha tuone.
Ni ngumu.
But
Alafu Lakers is looking pretty good bado. Yenye itakuwa ngumu.
sana. Lakers kwangu hao ndo favorites kabisa. Watatop na watashinda NBA championship in five.
Anyway, stars of the week kwangu LeBron of course alikuwa na very good game. By the way, walichapa Rockets back to back. They had two games versus Rockets wakachapa. So LeBron, who else amecheza? LaMelo.
LaMelo.
That kid anacheza. Then Luka Doncic.
By the way, that guy, huyu msee anacheza vizuri sana.
Luka anacheza. In as much as
I remember kama siku alikuwa nataka bado kumchukua watu wa Amerika, bado walikuwa na doubt sana. Lakini he's a good player na wenyewe wameshaona.
Anacheza yule boy.
Anacheza vizuri by the way.
Even LeBron alisema yeye ndo second best player.
Wow.
Alisema yeye ndo, LeBron alisema Luka ndo his favorite player in the league right now.
Not Giannis.
Then KD. KD pia anacheza fiti, amekuwa na an awesome week.
Yeah, nimeona game zake anacheza vizuri by the way, KD.
Who else amekuwa na Curry, one niacha wapi Curry?
Curry pia. Yeah.
Curry is just amazing to watch.
Yeah.
Anyway, till next week, kuna a lot of games lined up. By the hatuwezi ongelea each and every game. There are so many games za NBA zina happen in the week.
Games mingi sana.
So till next week, tutaangalia star of the week. We tell you what's happening, latest updates. Thank you. Oh, don't forget to like, share, and subscribe to the Den Kenya for
Subscribe.
Yes, like,
more
Share.
share,
information.
Share.
subscribe to the Den Kenya.
For more information.
For more information, go to @JadelKabiro on Instagram. DM me.
No, ni Instagram ni Marshall, at Marshall.
DM me. At the Den Kenya. At the Den Kenya.
Kuna the Den Kenya.
At
Yeah,
At Jadel Kabiro.
Kito.
kuna the Den. Tunafanya?
Subscribe to the button right here. Click the button right here for more videos. Like, subscribe and share to everyone.
Ndio hivyo sasa. So amesema kila kitu nilikuwa niseme.